Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana Septemba 16, 2024 na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Bi Nenelwa Mwihambi ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mwihambi alikuwa katibu wa Bunge. Na Bwana Baraka Ildefonse Leonard ameteuliwa kuwa katibu wa Bunge. Bwana Leonard anachukua nafasi ya Bi Mwihambi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 19 Septemba 2024 saa 9 alasiri Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo imetolewa na Kaimu Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu, Bi Sharifa Nyanga. Mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu ya Tanzania Web TV ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Mimi ni Eric Everest.